A vision and how to receive it. Why do I need a vision? Number one, you need a vision, we said, because sight is a function of eyes, while vision is a function of the heart. You have been given ability to see with your physical eyes, but you have also been given the ability to conceive a vision, that is to see beyond the natural. Kuna macho ya ndani ambayo Paul anasema in Ephesians chapter 1 and verse 18. I pray also that the eyes of your heart may be enlightened. Macho ya ndani ndiyo hupatia watu maono. Macho haya ya kawaida yanakupatia uwezo wa kuona what is there. Praise the name of the living God. But your inner eyes, the eyes of your heart, that is where you have been given the power of imagination. Ya kwamba you can enter into an empty field. Unaingia kwa kichaka mahali, lakini unaona manyumba, unaona mambo ambayo yani hayako physically, but you have the power of imagination kuona ni nini inaweza kujengwa mahali pale. Praise the name of the living God. That is why the Bible says, I pray also that the eyes of your heart may be enlightened, in order that you may know the hope to which he has called you, the riches of his glorious inheritance in the saints. Praise the name of the living God. Nilisema ya kwamba vision simply makes you to become a human being. Because a human being has both the power of sight and also the power of vision. Praise the name of the living God. So ukiwa wewe uko tu na the power, and there are people in this life, they don't have the power of sight. That means they are blind. But they still have the power of vision. Praise the name of the living God. Unaona mtu ambaye haoni na macho ya kawaida, lakini yako na maono makubwa. Anasema mimi naweza kuwa hata rais wa nchi hii. Na wewe unaona lakini hauna maono ya kuwa chief. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. That is the power of vision. Ha? Ambayo Mungu ametuwezesha kuwa na ule uwezo that you are not only seeing things as they are, but you are seeing things as they could be. Yaani unasema kama ningefanya hivi na hivi, mambo yanaweza badilika na yanaweza kuwa tofauti. In fact, ukitaka kujua uko na maono ni wakati unaona things as they are now. But as you look forward 5 years to come, 10 years to come, you see total change. Lakini ukiona maisha yako vile unayaona siku ya leo, na bado miaka 10 inakuja unajiona pale pale, you don't have vision. Vision inakusaidia, unaona maisha yako siku ya leo mahali yako, lakini unasema 5 years to come, 10 years to come, hivi ndivyo maisha yangu yatakavyokuwa. Praise the name of the living God. And let me tell you, that is what kicks you out of your comfort zone. Hiyo ndio huwa inaondolea mtu uvivu na uzembe. Hiyo ndio huwa inaondolea mtu kutumia pesa yake vibaya. Hiyo ndio huwa inaondolea mtu kutumia mwili wake vibaya. Ha? Kujinajisi na kujichafua. Kwa sababu unasema 5 years to come, 10 years to come, ninaona mahali nataka kuwa. Praise the name of the living God. Sasa unaanza kufocus your energy, your resources and everything that you are. Unasema lazima nifike pale. That is why the Bible says, where there is no vision, people cast off restraint. You cannot be able to restrain somebody who has no vision. Praise the name of the living God. So you need a vision because you are a human being. And a human being was created with the power of imagination. Praise the name of the living God. That yes, you can see things as they are now, but you can also see things as they could be 2 years, 5 years, 10 years.
Praise the name of the living God. Na unasema miaka 10 inayokuja, hii shida niko naye siku ya leo, hapa ninaposumbuka siku ya leo, miaka 10 hautanipata hapa. Ninaona mahali ambapo ninaenda katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Your vision gives you momentum and progress towards your future. Praise the name of the living God. Kwa sababu unaona kule ambako unapaswa kuwa miaka 5, miaka 10 inayokuja, na unaanza kuacha uvivu na uzembe, unafanya kazi na bidii, unaanza kuwa na discipline ambayo sio ya kawaida, kwa sababu mtu ambaye hana maono hana discipline. Praise the name of the living God. Hallelujah. Unaanza kuweka viwango vya juu vya maisha yako, kwa sababu zile viwango ni wewe unajiwekea kwa sababu ya maono ambayo uko nayo. Bwana asifiwe sana. That is why you need a vision, because people without vision, they become reckless. Watu ambao hawana maono, mtu anaweza kulala mpaka saa 5, mtu haoni vile maisha yake yanavyoweza kuwa miaka 5 inayokuja na kile ambacho anapaswa kufanya. So number 2, we say the vision is seeing the future before it comes into being. It is simply a revelation of the future. And you see, your future is already there. You just need a revelation of it. Praise the name. Because Isaiah 46 verse 10, the Bible says God declares the end from the beginning. So your future is already there. Mungu anamwambia Jeremiah, before I created you, I ordained you to be a prophet to the nation. Your future is already there. The Bible says you are God's workmanship created in Christ Jesus to do good works that were prepared for you in advance to walk in them. So your future is already there. Ephesians chapter 1 and verse 4. Look at what the Bible says. For he chose us in him before the creation of the world to be holy and blameless in his sight, in love. Imagine that you are known before the creation of the world. Mungu alikuwa amekuona. Mungu alikuwa amekujua. Praise the name of the living God. Psalms 139 verse 16. Mungu aliona mpaka miaka ile utaishi hapa duniani. Your eyes saw my unformed body. All the days ordained for me were written in your book before one of them came to be. Wewe maisha yako ilikuwa imepangwa. I know the plans I have for you. They are not for evil, but for good, to give you a hope and a future. Mungu anasema ya kwamba ako na mpango na maisha yako. Kwa nini usitafute kujua huo mpango na kutembelea mpango wa Bwana kwa ajili ya maisha yako? Tukasema number 3, it is vision that makes the unseen visible and unknown possible. Yeah? That means it is vision that makes the unseen visible. Because tumesema ya kwamba sight is a function of the eyes. And your eyes can only see things as they are. But vision makes the unseen visible. Unasimama mahali hakuna kitu, unasema hapa naona nyumba ya ghorofa. Bwana asifiwe sana. Na hiyo unseen inakuwa possible kwa sababu kuna mtu ambaye ako na maono. Numbers 13:33, the Bible says, we saw the Nephilim there, the descendants of Anak come from the Nephilim. We seemed like grasshopper in our own eyes, and we looked the same to them. Hawa ni watu waliojidharau, walijidunisha, walijiona kama nzige. Naye Numbers 41 from verse 1. That night all the people of the community raised their voices and wept aloud. All the Israelites grumbled against Moses and Aaron, and the whole assembly said to them, if only we had died in Egypt or in this desert. Sasa hiyo ni maono gani? Why is the Lord bringing us to this land only to let us fall by the sword? Our wives and our children will be taken as plunder. Wouldn't it be better for us to go back to Egypt? Then verse 28, because of time. So tell them, as surely as I live, declares the Lord, I will do to you the very things I have heard you say. In this desert, your bodies will fall, every one of you 20 years Old or more, who was counted in the census and who has grumbled against me. The Bible continues to say, not one of you enter the land I swore with uplifted hand to make your home, except Caleb, son of Jephunneh, and Joshua, the son of Nun. Then as for your children that you say they would be taken as plunder, I'll bring them to enjoy. I'll bring them in to enjoy the land you have rejected. Mungu alisema kama hamuna maono ya kuingia katika nchi ya ahadi, hiyo mambo mnanung'unika na mnasema ndio itafanyika, hiyo ndio nitakayowafanyia. So wapendwa, kile utakachotangaza ndicho Mungu atakachokufanyia. Praise the name of the living God. Haijalishi hali yako iko namna gani siku ya leo, have a vision for a bright future. Praise the name of the living God. Genesis chapter 1 and verse 1. Mungu mwenyewe alipoangalia dunia akasema, in the beginning God created the heavens and the earth. Then the Bible says, now the earth was formless and empty. Darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. And God said, let there be light, and there was light. Wakati dunia ilikuwa giza, ilikuwa na ukiwa, Mungu hakuanza kuomboleza na kusema ona vile dunia imekuwa baya, ona vile dunia imeharibika. He created. And you also, because you are created in his image, you also have the power to create. Number one, you create through your words. Mungu, tumeona in the book of Numbers chapter 14 and verse 28. Aliwaambia wana wa Israeli, so tell them, as surely as I live, declares the Lord, I'll do to you the very things I heard you say. I'll do to you the very things I heard you say. So wakati dunia ilikuwa giza na ukiwa, Mungu alisema, let there be light. What are you saying concerning your situation? Yes, it could be bad. It could be full of darkness. It could be void. It could be formless. It could be your marriage, your business, your career, your calling. But what are you saying? What are the words that you release to that business? The Bible says the power of life and death is in your tongue. Bwana asifiwe sana. A vision gives you the power now to create through your words and also to build. That means you have to work the kind of future that you desire. In speaking, that is when we can make declarations in prayer. That means you can set the right spiritual atmosphere through your words, through your prayer. You know, there are people who have released a lot of negative energy over their lives. And that negative energy is fighting them. Yeah? Is hindering them to progress. Because Biblia inasema ulipenda kulaani, baraka ikawa mbali nawe, laana ikawa juu yako kama mafuta, ukajifunga kama mshipi. Kile unapenda kuongea ndicho kinachofanyika. So wakati mtu ako na maono, wakati napofunga, wakati napoomba, wakati nguvu za Mungu ziko juu yangu, nitanena kile ninataka. Because Mungu aliwaambia, kama niishivyo milele, yale nimesikia mkinena, hiyo ndio nitakayowafanyia. Praise the name of the living God. Then you start to work towards the same. You become a spiritual and a physical builder. The Bible says the people had the mind, had the heart to work. Lazima tuwe na moyo pia wa kufanya kazi kama vile tulisema, na ili tufanyie maono yetu kazi ili yakaweze kutimia. Our vision must drive us out of our comfort zone. Ya kwamba hata kama ninataka kuwa mzembe, ninasikia maono yangu tu inanisukuma. Wakati mwingine nasikia usingizi na uchovu.
Lakini bado maono niliyo nayo yananitoa kwa blanketi, yananikataza kulala. Praise the name of the living God. Your vision must drive you out of your comfort zone. Sometimes you feel weak in the flesh and you feel like you can compromise. But when you remember the vision that you have, unasema, oh God, have mercy. That is not my portion. Praise the name of the living God. Unasema, this is not my portion. Kwa sababu I carry a God-given vision. I must continue to fight even with my own flesh. Sitakubalia mwili unipeleke mahali unataka. Lazima nikubalie maono niliyo nayo yanisaidie to be restrained. Ya kwamba even I, if you don't know where you are going, they say any road can take you there. But when you know where you are going, kuna barabara utapata, zingine hata zinakaa mzuri kuliko ile unapitia, lakini utasema I am not going there. Praise the name of the living God. Hallelujah. You remain focused to where you are going. Jina la Bwana lipewe sifa. Naona kuna sehemu ambayo ni ya muhimu sana katika ujumbe huu ya how do I receive my God-given vision. We look at the Bible, there are many ways to receive a God-given vision, but there are three major ones. Praise the name of the living God. There are three main ones. When you read in the book of Acts chapter 26 and verse 12, the Bible says, on one of these journeys, I was going to Damascus with the authority and the commission of the chief priest. About noon, O king, as I was on the road, I saw a light from heaven, brighter than the sun, blazing around me and my companions. We all fell to the ground, and I heard a voice saying to me in Aramaic, Saul, Saul, why do you persecute me? It is hard for you to kick against the gods. Then I asked, who are you, Lord? I'm Jesus, whom you are persecuting. The Lord replied, now get up and stand on your feet. I have appeared to you to appoint you as a servant and as a witness of what you have seen of me and what I will show you. I will rescue from your own people and from the Gentiles. I am sending you to them to open their eyes and turn them from darkness to light and from the power of Satan to God, so that they may receive forgiveness of sins and a place among those who are sanctified by faith in me. Bwana asifiwe sana. Tunaangalia kwa haraka njia nne ambazo tunaweza kupokea our God-given vision or our revelation of the future. Number one is divine encounters. This was an encounter that Paul received on his way to Damascus. It was so dramatic ya kwamba aliona nuru kubwa ikampiga macho, akawa kipofu, angeweza kuona. Baadaye akasikia sauti, Yesu mwenyewe anamzungumzia na akamwambia exactly kile ambacho anamuitia akaweze kufanya. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema kwamba kuna watu ambao Mungu hutumia njia hii, anawatokea, na utasikia those kind of testimonies ya kwamba niliona mwangaza mkubwa kwa nyumba yangu na nikasikia sauti inaniambia, nimekuita, nimekutuma, nimekuchagua. Bwana asifiwe sana. But ningetaka kusema ya kwamba hiyo ni njia moja tu. Kuna watu wengi ambao hawatapitia hiyo njia na bado watakuwa na maono ya kiungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hii ndiyo njia pia mtu kama Joseph Mungu alitumia. Alimuonyesha kwa ndoto mara ya kwanza, akamuonyesha kwa ndoto mara ya pili, na akampatia a revelation of his future. Mungu anaweza kutokea kwa njia hiyo. Njia ya pili ambayo Mungu huwa anatumia, he can use other people to speak into your life. He can use prophetic ministry to be able to impart the God-given vision. God can use a prophetic ministry to impart a God-given vision. 1 Timothy chapter 1 and verse 18.
Timothy, my son, I give you this instruction in keeping with the prophecies once made about you, so that by following them you may fight the good fight. Mungu anaweza kutumia watu ambao Mungu amewapatia kipawa cha unabii na wakaweze kukuelekeza kwa maono yao ya kiungu. This is a very, very sensitive area that needs checks and balances. Paul anamwambia Timothy, lazima uangalie hapo, anamwambia in keeping with the prophecies. So it was not just one prophecy. The Bible says, at the testimony of two or three, a matter will be established. Lakini pia hapo tunamuona mtu kama Saul anatafuta punda, lakini anakutana na Samuel. Yeah? Na Samuel anamwambia Mungu amekuchagua, wewe ndio utakayekuwa mfalme. He gives him a revelation of his future. Lakini pia Samuel alimwambia kuna ishara ambazo Mungu atatimiza. Kwa hivyo sio kwamba tu unisikize mimi. Ni hatari kuwa na mtu mmoja unayetegemea tu ya kwamba ataelekeza maisha yako. I would not like you to hang your life on just one person who dictates what God has called you to do. It is at the testimony of only of two or three independent sources that you can be able to establish this is what God is speaking. Anatumia mtu mmoja, hata inaweza kaa kuna mtu alikuambia Mungu alituma 5 years ago, 10 years ago, then 10 years later God comes and repeats the same. Kabla Yesu hajazaliwa, kuna manabii wengi walitabiri juu ya Yesu, wakatabiri atazaliwa wapi, watagawanya nguo zake, watamuuza pesa ngapi, waliongea mambo tofauti. Na wakati Yesu alizaliwa, maisha yake ilikuwa inakuwa so that it was fulfilled what was spoken. It was fulfilled what was spoken. Praise the name of the living God. Hata yeye mwenyewe baada ya kuomba siku 40 alienda Nazareth akachukua Biblia katika kitabu cha Isaia 61 akasoma, akasema hii maandiko imetimizwa mbele yenu siku ya leo, kwa sababu yule nabii alitabiri juu yangu. Wakati Yohana aliulizwa yeye ni nani, alisema mimi ni sauti iliaye jangwani, kwa sababu already ilikuwa imenenwa juu yangu. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia the prophetic ministry kuweza kureveal either hata kuconfirm kile already Mungu wewe mwenyewe amekuonyesha. So hiyo ni njia ngapi? Ya pili. Njia ya tatu ambayo Mungu anaweza kutumia ni njia ya Nehemiah. Nehemiah chapter 1 and verse 1 inatuonyesha ya kwamba the words of Nehemiah, son of Hakaliah, in the month of Kislev, in the 20th year, while I was in the citadel of Susa, Hanani, one of my brothers, came from Judah with some other men, and I questioned them about the Jewish remnant that survived the exile, and also about Jerusalem. They said to me, those who survived the exile and are back in the province are in great trouble and disgrace. The wall of Jerusalem is broken down, and its gates have been burned with fire. When I heard these things, I sat down and wept for some days. I mourned and fasted and prayed before God of heaven. Nehemiah received a report. This report was not from God. It was not God who was speaking. By the way, it was not even a prophecy. It is someone who is coming to give him what is happening back in Jerusalem. But that is how he received the burden. Kuna watu Mungu atakukubalia tu uone hali ama usikie ripoti fulani and you become so concerned. Praise the name of the living God. You become so concerned. Like personally, there are some things I'm doing and I have been trying to do for some time in business. And those who are with me in China, about almost like 8 years ago, Wakati tulienda kutafuta hizi viti na vitu nyingi tulikuwa tunanunua, siku moja tulikaa chini, because in China you first visit the shops, then unaanza kuona ni duka gani utanunua. But that one evening nikauliza, kwa nini tulikuja kununua hizi vitu hapa? Kwa nini haziwezi kutengenezewa Kenya? So kuna mambo ambayo ukiyaona ama ukisikia, unasikia ndani yako ni kama I have a solution for this problem. I was created to solve this problem. It may not be 100%, but if I can create employment for 100 people, at least I have made my small impact in the community. But siwezi, kuna mambo ndani yako ukijaribu kunyamaza unashindwa kwa sababu inakukoroga. Praise the name of the living God. And that is how people get vision in life. Kuna watu ambao they did not have an encounter. They did not even receive a prophecy. They were just concerned and receive a burden. Na wakasema, this can be done. We can be able to become a solution in this area. This business can be done, not just for the sake of money, but to become a solution. Praise the name of the living God. So kuna watu maono yao itatokana na kukorogwa na ndani na kile wanachoona na kile wanachosikia. Na Mungu hutumia hiyo njia kwa watu wengi, hata wengine ambao hawamjui Mungu, ambao huwa wanafanya mambo makubwa na wanaleta solution. Ni kuangalia tu hali, wanasikia kwamba I can become a solution in this area. Na wanaanza kufanya research, wanaanza kufuatilia, wanaanza from a humble beginning. Praise the name of the living God. Mpaka wanaona ya kwamba wamefanyika kuwa jibu. So usitafute maono yako mbali, tafuta nini yo huwa inakukoroga, nini yo huwa inakusumbua ndani yako, hiyo ambayo huwa inakukoroga. Na because you cannot force an encounter. You cannot force a vision from heaven. Angalia ni passion gani Mungu ameweka ndani yako. Kama Nehemia. Angalia ni concern gani Mungu ameweka ndani yako and go for it. Praise the name of the living God. Njia ya nne ambayo Mungu hutumia ni njia ambayo Mungu alitumia katika maisha ya Joshua. Biblia inasema ya kwamba Joshua was a servant of Moses. Yaani Joshua tu alikuwa anafuatana na Musa kutoka akiwa kijana na akawa anamtumikia. You see, hawa watu wawili ukiangalia vile Musa alitokewa na Mungu from the burning bush mpaka kufanyiwa miracles, weka mkono wako, toa, weka fimbo yako chini. Na Joshua alichukua the same ministry of Moses. Kwanza yeye ndiye alifikisha watu katika nchi ya ahadi, lakini hakuwa na any encounter. The Bible says hata Joshua alipokea hekima kwa sababu Musa alimwekelea mikono. So there are people who receive a vision through impartation. Sometimes visions are just caught. You can be in a ministry like this one. Na kwa sababu unaona mambo vile yanafanyika, unaona vile mijengo inajengwa, unaona vile maono inaendelea, you catch your vision through impartation, na unasema hata mimi Mungu atanitumia, hata mimi nitafanya. Nimeona ikifanyika, nimeona inawezekana, nimeona ni kwa neema, nimejua apostle ni mtu tu wa kawaida, lakini Mungu anaweza kunisaidia hata mimi. Praise the name of the living God. That is how the vision of Joshua, ambaye aliwaingiza watu katika nchi ya ahadi, ilitokana tu na impartation. Ilitokana tu na kufuata Musa. Ilitokana mpaka hekima yake. Biblia inasema ya kwamba hekima yake haikutoka juu mbinguni. Biblia inasema Joshua alikuwa na hekima kwa sababu Musa alimwekelea mikono yake akapokea hekima. So sometimes we don't get visions concerning our future because we have to wait for something so dramatic to happen. Praise the name of the living God. Hallelujah.
The Bible says in Numbers 27 and verse 18 concerning that story of Moses, Numbers 27:18. The Bible says, so the Lord said to Moses, take Joshua, son of Nun, a man in whom is a spirit, and lay your hand on him. Verse 19. Have him stand before Eleazar the priest, an entire assembly, and commission him in their presence. Give him some of your authority, so the whole Israel community will obey him. Commissioning ya Joshua is so natural. Haina drama, haina moshi, haina burning bush. Praise the name. Mchukue Joshua mwana wa Nuni, muwekelee mikono. Praise the name of the living God. Alafu we Musa atamugawie mamlaka yako kidogo, alafu enda umucommission, mwambie endelea na hii maono. Na Joshua alifanya kazi kubwa sana. Praise the name of the living God, ya kuwaingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Jina la Bwana lipewe sifa. Finally, when you get a vision, what do you do? Habakkuk chapter 2 and verse 2. Then the Lord answered me and said, write the vision. So when you receive the vision, you need to do what? Write. Writing huwa inaleta commitment. Kwa sababu mwanadamu ako na uwezo wa kuharness potential yake. Yani emotionally ako na uwezo wa kujielekeza katika kufanya jambo fulani. So lile jambo unaandika, hata mawazo yako ya unaya program ya kwamba hapa ndipo tunaelekea. Praise the name of the living God. You program even your mind when you write. So there is power in writing your vision. So that whoever lead that vision can be able to run with it, because it's very clear. Nataka kufanya hivi na nikifanya hivi na hivi, hata kama nitakuwa nimetumia hii milioni 5, hii milioni 5 itarudi hivi na hivi. Kuna hata wakati unataka msaada, there are enough resources for your vision. But kama maono yako sio plain, kama maono yako sio clear, kama maono yako sio achievable, haina taratibu ya kuonyesha ya kwamba baada ya miaka 3 nitakuwa nimefanya hivi, baada ya miaka ingine 2, lazima hata kama unapanga miaka 10, we break down. Praise the name of the living God. Hallelujah. Then the Bible continues to say that he may learn who reads it. And then verse 3 inasema, for the vision is yet for an appointed time. You must be ready that your vision is not something instant. It's for an appointed time. That is why we are saying it could be 10 years is when I want to fulfill this vision. That means a vision must be realistic. Usifanye mambo makubwa na unasema ati ni next year. Na ukiambiwa uelezee vile utakuwa umefika hapo next year, hata uonyeshi. A vision must be realistic. It's for an appointed time. And then the Bible continues to say, for the vision is yet for an appointed time. But at the end, it will speak and will not lie. Though it tarries, wait for it, because it will surely. A vision requires perseverance. Ya kwamba ndio nitafika pale, lakini lazima nianze safari hapa na niwe na taratibu ya kujua ni mambo gani nitafanya mpaka nifike mahali ambapo nimekusudia.